Kila nikipima napata majibu ambayo sina uhakika nayo. Yamenipa wasiwasi mkubwa sana na kufikiri labda napima kojo la kiumbe ambacho si binadamu. Huyu binti ni wa ajabu sana kwa kweli nyie. Nimeshangaa. Huyu binti hana UTI hata moja.
Eti nini?
Sasa nyie wenzangu mnanitazama tu husoni, mnanitolea mimacho kama mmekalia kitu cha nchakali. Ina maana hamwamini ninachoambia? Huyu binti hana UTI hata chembe, hata ile chembe ya haradali ya UTI hana. Ndio kitu ambacho mimi mwenyewe kilikuwa kinanishangaza. Ndio maana nimekaa muda mrefu sana huko maabara nikirudia rudia kupima zaidi ya mara moja mara mbili. Binti hana UTI, huyu ni msafi.
Hawaamini, waambie daktari ukweli, maana mmezidi kuniandama, nimechoka sasa, mmenidhalilisha vya kutosha. Huko mtaani sasa hivi kila ninapopita, Stella my UTI, Stella my UTI, yani sioni hata pa kuweka sura yangu. Mmeninyima hata amani huko mtaani, kila mtu ananiogopa. Dr. Sengo, we Sengo, mzee Sengo, nimekuita mara tatu. Hivi una uhakika vipimo vya huyu dada umevichukua kwa usahihi? Una uhakika kwamba hicho kidonge chako kichwa chenye upara katikati kilikuwa very careful wakati unapima vipimo vya huyu dada, au umepima tu kwa kukurupuka haraka haraka ili uje utupe majibu ili mradi hii kesi ishe? Unajua ni watu wangapi makundi makundi wamekuja hapa wanalalamika UTI na wote wanasema Stella, Stella ndo kawapa UTI. Leo hii unasema eti nimempima hana hata chembe. Una uhakika hana UTI huyu?
I say Stella, nimespendi almost 1 hour kumpima huyu binti UTI, na unajua kabisa professional yangu. I'm a professional doctor. Nafanyaga vitu kwa usahihi kabisa. Hata uzee huu haunisumbui, kichwa changu kiko vizuri kabisa na akili zangu timamu, na ndio maana nimepima mara mbili mbili, mara tatu tatu, na nimegundua kwamba huyu binti hana hata chembe ya UTI. Niaminini mimi? La, mimi siwezi kuamini kirahisi. Anti ya UTI huyo.
Mie siamini. Hata mimi kwa kweli sina imani na majibu ya huyu mzee, kwa sababu haiwezekani. Yatakuwa ni maajabu ya dunia ambayo hayajapata kutokea, kwa sababu huyu binti anaambukiza watu UTI. Leo hii yeye apimwe hana UTI, hilo swala haliwezekani. Mzee Sengo, wewe hukuwa makini kwenye vipimo eti eh? Nyie ndo hamko makini na mnachoambiwa. Hebu kweni waelewa, huyu ni babu mwenye hekima, anajielewa na anachokisema na uhakika nacho. Mimi ni msafi jamani, mimi ni msafi kabisa, sina UTI. Mwaulize vizuri hao watu ambao wamekuja hapa walikuwa wananitajataja ovyo ovyo. UTI wameitoa wapi? Mimi sijawapa UTI kwa kweli, sina. Ala, mie yanipa. Nina uhakika kabisa 100% yanipa. Kwa sababu mie mke wangu kwanza hana hiyo tabia ya kila siku niko naye na sijawahi kulalamika kiuno cha nikwangula, lakini ile siku nakutana na weye tu kiuno cha kwangula, kizazi chavutiwa chini, mvutano kati ya kizazi na vinyanya mshenzi. Leo waniambia heti huna UTI, hilo swala haliwezekani. Huyu bwana ataka kutumaliza huyu binti huyu, mbungo yake ni nini? Mbungo gani ya ajabu hiyo? Huyu babu hajapima vizuri.
Kwa kweli mie mke wangu yule nimemuoa ni msafi kweli kweli. Hata mule ndani tunapoishi akiona nzi tu anatapika. Hawezi kuwa na magonjwa ya hovyo hovyo kama hayo. Na nimeishi naye miaka nenda rudi, sijawahi kuugua gonjwa lolote la futa. Nakutana na huyu tu Stella, tayari kizazi cha ntetela cha tetela.
We Dr. Sengo, tuseme tu ukweli, hukuwa makini kwenye kupima, hukuwa makini kwenye kuligaragaza kwejo la huyu dada, kuliangalia vizuri kama lina UTI au la, kwa sababu haiwezekani huyu binti alikuwa na wanaume zaidi ya wawili, watatu, wanne, watano, sita, na wote wanalalamika yeye. Leo unasema hana UTI. We mwenyewe ulikuwa unasema Veronica, sijui Veronica, Veronica yupi? Alikudanganya na jina. Huyu Stella huyu hawezi akakoswa na UTI. Unamsemea we, unamtaka.
Dr.
Anamtaka huyu.
Martha, kwani shida iko wapi? Kama mnahisi mimi labda sikuwa makini kwenye vipimo huko maabara, basi unaweza kwenda kupima na wewe kuhakiki. Mbona hili swala, mbona sio swala la kugombana hili? Hatuwezi kugombana, sisi wote ni watu wazima hapa. Chukua kweju na wewe nenda maabara kaangalie.
Hewa swadakta kabisa. Hapo ndo kasema jambo la maana, kasema jambo la maana kabisa. Dr. Martha, ungekwenda kutizama weye, Huyu macho yake yana kimunyenge.
Macho yake yana kimunyenye.
Macho yake yana kimunyenye.
Macho yake yana kimunyenge.
Nenda katizame weye. Stella, na kwenda maabara mimi mwenyewe. Sina uhakika na majibu ya huyu babu hata kidogo. Umri wake umeenda huyu. Kila kitu anachokifanya sasa hivi anakifanya tu kwa kupapalika papalika. Kwanza anachukua muda mrefu sana, halafu anakuja na majibu ambayo si sahihi. Sasa nitakwenda mimi mwenyewe. Twende msalani ukanipatie kojo jipya, niingie maabara mimi mwenyewe.
Nondo ndugu yangu Karaba, mi mwenzenu napigwa vibaya mno. Na nani piga simuoni, napigwa makofi ya hewani hewani, mitwango isiyokuwa ya kawaida. Nikikimbia huku anakuja huko huko, nikienda huku ananifuata huko huko. Jamani. Sasa ndugu zangu, licha ya uwezo niliokuwa nao mkubwa wa kichawi, lakini hili swala limenishinda. Fuvu, unajua wewe unajilegeza sana ndugu yangu siku hizi. Yaani kwa uwezo uliokuwa nao mbwi mbwi, kweli wewe wakupigwa na kiumbe ambacho hukioni. Sasa kuna haja gani ya kuwa mchawi? Mbwi, hizo ni dharau.
Alafu sasa unatupa mashaka makubwa sana Fuvu, kwa sababu wewe kwanza umetuzidi kila kitu, kiumri, kiutaalamu. Huwa mara nyingi tunachukuaga ushauri kwako wa dawa. Leo hii unakuja unatuambia unapigwa na mtu ambaye humuoni, eh? Alafu unatuambia sisi ambao tupo chini yako. Hivi unadhani tutaweza kukusaidia kweli Fuvu? Ina maana uwezo wako wewe ndio umeishia hapo, unashindwa kumuona mtu anayekupiga.
Mficha maradhi kifo humuumbua Karaba. Siwezi kuficha jambo ambalo linanisumbua na sina watu wengine wa kuwaambia zaidi yenu. Mwenzenu napigwa na kong'ontwa vibaya mno, na anayenipiga sijui kwa kweli hata sijui kosa langu ni nini. Ananitwanga kiasi cha kwamba nasikia kichwa kinafanya nzee nzee, nyela zinalia katika kichwa changu. Sasa tushauriane, mnanisaidiaje mimi? Karaba, tunaweza kumsaidia mzee wetu japo katuzidi umri, lakini sometimes sisi tumefocus sana kwenye dawa. Huyu ana mambo mengi kwa hiyo tuna vitu vingi tunavijua. Mbwi mbwi mbwi. Kwa hiyo nakuomba pale juu kwenye kabati la dawa kuna kinyesi cha punda ambacho hicho tukimpaka kwenye komwe, huyu ana uwezo wa kuona viumbe ambavyo havionekani, ili aweze kumuona tu anayempiga, anaweza kukabiliana naye. Eti Fuvu, si ukimuona tu inatosha. Mbwi. Nikimuona tu bwana inatosha. Nataka nionane naye kwa sababu nikimuona ndio naweza kumkabiri na mimi angalau nikapangua hata makofi na mimi nikamnasa ya kwa masa. Ile hewa tu ndugu yangu, hata humuona naye kupiga, hilo ni tatizo kubwa. Nataka tu nimuone angalau. Basi limekwisha. Mbwi. Mbwi. Yo, mbwi, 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 mbwi. Hey, mbwi. Karaba.
Tawile.
Aya, fanya kuleta hilo kopo lenye kinyesi cha punda ili tumsaidie mzee wetu.
Sawa mkuu.
Mbwi. Mbwi, mbwi.
Umeona sasa kwamba kesi inaanza kuwa rahisi. Kesi rahisi kabisa hii.
Tukienda mara ya pili, mara ya tatu mahakamani, halafu mlalamikaji bado hajatokea, tuna uwezo wa kuomba ile kesi ifutwe, na hakuna namna nyingine, lazima itafutwa.
Mimi nalitambua vyema hilo Matonya. Kama mlalamikaji hatatokea mahakamani, hakuna budi kesi kufutwa, lazima ifutwe tu. Lakini lazima kwanza tujiweke imara, tusiwe na uhakika zaidi kwamba kesi itafutwa, maana anaweza kujitokeza mtu yoyote akasimama upande wa mjomba Nchumali hata kama hayupo, maana yule ana ndugu wengi na Shemtoi kumbuka yupo kijijini, anaweza kuja akaivulumua tena hii kesi. Kwa hiyo lazima tupige pande zote. Yule binti tayari amenipigia simu kasema kwamba kibegi kakichukua na yupo mjini hapa kaja nacho. Nimemtumia adresi akifikisha hapa nyumbani.
Na huo ndio upande wa mwisho ambao nilikuwa na wasiwasi nao. Kama binti kashazipata dokumenti na anazileta hapa nyumbani, hilo ni swala ambalo kwa kweli linanipa uhakika zaidi kwamba kesi imekwisha. Kwa sababu dokumenti tukiwa nazo, Shemtoe hata kama ikitokea akaja kuvurumua kesi, bado Tuna uwezo mkubwa wa kumpiga chini.
Ya, ndio hivyo Matonya. Hivi vitu ni rahisi kabisa. Rahisi kama unasukuma mlevi. Hakuna kazi ngumu kwenye hivi vitu, ni akili tu. Ngoja tumsubiri huyu binti afike, maana tayari nishamtumia address ya nyumba, atafika hadi hapa nyumbani.
Mlipatana kwamba unampa shilingi ngapi?
Nilimwambia 500,000, japo mwenyewe alikuwa na sita sita kwenye hilo dau.
Ni pesa kubwa sana hiyo ukilinganisha na kazi ambayo ameifanya. Kazi yake ilikuwa rahisi sana yule binti. Ingetakiwa tumpe hata 100,000 tu.
Hapana, 100,000 asingekubali. Sijui ndio huyo. Ingia, mlango uko wazi.
Oh wow, karibu sana Viola.
Asanteni sana. Shikamoo Bi Kachala.
Marahaba.
Shikamoo Anko Matonya.
Marahaba, uko chapu.
Aya, nimefanikisha kufanya kazi yenu. Jamani, karibu sasa ukae mrembo. Utaongea hivyo umesimama jamani, ushafika. Karibu. Jisikie huru. Hapa umefika nyumbani. Kama unavyojua sisi ni ndugu zako, tumetoka kijijini kule tumekuja mjini. Unatujua vizuri kabisa, sio wageni machoni mwako. Karibu Aviola. Asanteni, asanteni sana jamani. Mimi nawajua pia, nawajua vizuri kabisa na kufahamu Bi Kachala, namjua Anko Matonya, tumeishi wote sana kule kijijini. Lakini nilikuwa nawaomba jamani. Naomba mimi sina muda kwa kweli, nataka tu nikabidhi mzigo wenu na nyie mnikabidhi changu niondoke. Matonya, hebu nenda kachukue 500,000 pale kwenye drawer ya pesa. Bi Kachala, hebu ngoja kwanza, samahani. Usimwambie tu aende akachukue pesa haraka haraka. Ile pesa ulionitajia mwanzo 500,000, unakumbuka nilikuwa sijaiafiki. Nilikwambia mimi nitafanya kazi lakini si kwa pesa hiyo. Mimi nilikuwa nahitaji milioni 10.
Milioni 10 kwa kazi gani?
Milioni 10 sio kweli ya Viola, unabwabwaja. Hakuna kazi ulioifanya yenye ujira wa milioni 10 hapo. Kwenda kuchukua kibegi tu kwa Shemtoi, umemlisha mipombe, umekichukua kiurahisi, unataka milioni 10? Hilo swala haliwezekani. Narudia tena kwa sauti ya upole kabisa. Nyie hamuyajui mazingira ya kazi ambayo mimi nimeifanya. Nimetoa utu wangu. Nimelala na mtu ambaye kwa kweli simpendi. Nimelala tu kwa sababu hivyo nilikuwa nahitaji hiki kibegi. Ndio maana nimewaambia kazi niliyoifanya mimi sio ya thamani ya 500,000, ni ya thamani ya milioni 10. Na hiki kibegi hapa mgongoni hakishuki bila milioni 10.